Habari za wakati huu, hujambo? Karibu. Hii ni Kizimbani kutoka Top Plus TV. Jina langu ni John Ndeki na leo namleta kwenu mwanahabari mtangazaji wa radio na television ambaye ni maarufu tu hapa nchini Tanzania lakini na Afrika Mashariki na Kati. Amejikita sana kwenye utangazaji wa vipindi vya michezo. Huyu ni Omary Katanga, ama unaweza kumuita mlinda mlango nambari 1 ulimwenguni. Tutafahamu jina lake hilo lilitokana na nini hadi kujiita mlinda mlango namba 1 ulimwenguni kote, kwa nini sio Tanzania peke yake? Tutafahamu. Lakini ana miaka 13 katika tasnia hii ya habari. Tutafahamu mambo ambayo yanamhusu yeye, lakini pia na kazi yake anayoifanya. Karibu sana Omary Katanga.
Shukran.
Bwana, hujambo?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Mambo yanakwenda.
Karibu.
Asante.
Hii ni Kizimbani, tumekualika tukitaka kufahamu mambo kadha wa kadha, hasa kazi yako unaoifanya, lakini na mambo yako tu mengine binafsi ambayo ungependa kuyaelezea.
Naam. Sawa sawa.
Na tunafahamu miaka 13 katika tasnia hii ya habari, na ni miaka mingi.
Mm.
Kuna watu wana miaka 3 lakini wanafahamika. Sasa wewe 13 si haba kidogo. Kwanza uliingiaje kwenye tasnia hii ya habari na ukajikuta uko Voice of Tabora? Tabora huko tunataka tufahamu hapa, kwa nini usingeingia kwenye tasnia nyingine tu ukaamua kuingia kwenye habari?
Kwamba labda kama ualimu hivi ama au kocha wa mpira.
Udaktari au mwanasheria?
Bwana, niliingia kwenye tasnia ya habari kwa sababu moja. Wakati nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana kuwa mtangazaji. Kwanza nilikuwa na fani mbili nilikuwa nazitamani. Fani ya kwanza ilikuwa ni udaktari. Hiyo ni namba moja kabisa. Nilitaka kuwa daktari na si daktari wa kawaida, daktari bingwa wa upasuaji.
Upasuaji.
Lakini sasa mambo yanavyozidi kwenda, nikajikuta nimeingiza na kitu kingine cha pili. Nikawa na vitu viwili, utangazaji pamoja na udaktari. Sasa maisha yanakwenda, miaka inakwenda, ikatokea nikajikuta hii ya utangazaji sasa ndio inakamata nafasi kubwa sana. Ikanibidi nikaongea na babangu, nikamwambia bwana, mimi napenda sana hii. Basi nikawa navutika sana na ile kazi. Kuna wakati nakumbuka katika michezo ya kawaida tu mtaani, niliokota kipande cha gazeti kina picha ya mtu amevaa headphone. Niliumwa kabisa. Nikasema, kwa nini nisiwe mimi hapa?
Sio mimi.
Nikakitunza kile kipande cha gazeti, nikawa nimekaa nacho pale. Kwa ile hamu ikawa inazidi kuongezeka na ongezeka. Baadaye na dada yangu mmoja yuko Uingereza, nikamshirikisha wazo langu la kwamba nataka sasa niingie kwenye fani moja kwa moja. Yeye akaniambia tafuta chuo. Nikatafuta chuo, basi nikasomea hii fani. Matokeo yake nikawa nimeingia sasa mzima mzima ya mzima mzima.
Ingia moja kwa moja rasmi. Safari yako ya kwenda Voice of Tabora ilikuwaje na ulipataje nafasi?
Haikuwa rahisi kupata nafasi kwenda Voice of Tabora. Kwanza ni mkoa ambao siufahamu, sijawahi kwenda hata siku moja. Wakati niko chuo, kuna bwana mmoja anaitwa David Runyagira. Ni brother wangu, tuko chuoni pale, yeye alikuwa waziri mkuu pale chuo na mimi nikawa waziri wa elimu, naibu waziri wa elimu. Baadaye baada ya kumaliza chuo, yeye akapata nafasi akaenda Voice of Tabora, akakiwasha kule. Kukiwasha, mmiliki wa ile ni Aden Rage, akawa amevutika kweli kweli. Lakini baadaye Runyagira akapata posti akaenda sehemu nyingine. Rage akasema, hebu nitafutie mtu ambaye atakuja kukava hapa, nitafutie mtu ambaye kidogo ana uwezo kama wewe. Akasema na yupo mtu mmoja anaitwa Omary Katanga.
Tanga.
Naona bwana akaunganisha waya pale. Nikaenda kwa Rage ofisini kwake hapo Dar es Salaam. Kufika pale nikaongea naye, nikamwambia bwana, mimi ndo Omary Katanga, ndo nimefika. Kwa hiyo bwana, niko tayari kwenda kufanya kazi. Kweli nikamwambia kabisa kabisa. Akaniambia itabidi uende kwa majaribio kwanza. Nikamwambia, majaribio tena kivipi mzee? Mimi nabeba begi langu kabisa. Mzima mzima, niko vizuri.
Nimekuja.
Unaona bwana. Basi nikaenda kule. Na kufika pale kakuta mzee mmoja anaitwa Mzee Benikiko, marehemu sasa hivi. Alikuwa Radio Tanzania zamani. Kwa hiyo kafika pale akanipokea, akasema kijana unaonekana mchangamfu mchangamfu sana na nini. Nikamwambia bwana, nimekuja kujaribu maisha, ndio fresh from chuo. Nimekuja hapa kuanza rasmi. Na nikakaa pale, akanipokea. Kazi ya kwanza nikapewa kusoma habari pale. Nilisoma habari ilikuwa inaandikwa kwa mkono wakati ule pale. Nikaipitia ile, nikaitandika ile kweli kweli, ilikuwa saa 7 mchana, baadaye saa 10 tena nikaitandika. Akasema, wewe sio mtu wa majaribio, wewe unafaa.
Faa.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo fulani hivi ambalo lilinipa sasa moyo kwamba kumbe mimi naweza.
Ndio safari ikaanzia pale VOT, nikakaa pale muda fulani hivi, baadaye nikatoka
Ikaanzia mwaka mmoja ulidumu pale Voice of Tabora na ukawa msimamizi kabisa wa vipindi.
kabisa.
Ilikuwaje tena ukaachana na Voice of Tabora ukaenda Iringa Ebony?
Safari ya kwenda Iringa. Iringa kuna hiyo radio Ebony uliyoitaja. Wakati niko chuo niliwahi kwenda pale kuomba field, nikakataliwa. Nikarudi nikasoma. Baada ya kumaliza nikaenda kuomba kazi sasa, nikakataliwa. Sasa mimi na mkosi gani tena? Mbona mambo yalikuwa varu varu?
Bwana
Unaona? Kwa hiyo ikanibidi baada ya kutoka Tabora nilirudi Dar es Salaam kwa ajili ya likizo. Kufika pale napokea simu ya mmiliki wa kituo cha Ebony. Bwana, nasikia umerudi likizo bwana. Hebu tuonane. Haraka haraka nikafanya utaratibu, ofisi zao zilikuwa pale Mnazi Mmoja, nikaenda nikakutana naye pale, akasema bwana nakuhitaji, nikamwambia nilikuja mimi hapa.
kalipiga chini.
Akasema nakumbuka kauli yako, sababu nilivyokwenda kipindi kile kuomba kazi nilimwambia kwamba mimi niko tayari kufanya kazi hapa, nipe wiki moja tu. Ukiona maneno yangu hayaendani na vitendo, nifungashe mimi nitimue.
Niondoke zangu.
Sasa ile kauli kumbe ilimgusa sana. Akasema kauli yako nimeikumbuka sana, nikawa najiuliza huyu mtu anajiamini nini?
Unajua ni nini?
Kwa hiyo basi nikafika pale, akaniambia twenzetu, nikafika kule Ebony, nikapiga kazi kama kawaida, mambo yalienda vizuri sana kusema kweli.
Ebony ulienda kama mtangazaji wa vipindi vya michezo ama ulikuwa unafanya habari na matukio current affair au ilikuwaje?
Nilikwenda Ebony kufanya vipindi vya kawaida. Wakati huo hata sijajihusisha kabisa na masuala ya michezo. Fika pale nafanya, nasoma habari, nafanya vipindi vya mahojiano na vipindi vingine, mziki kidogo, sio sana. Lakini nimedumu pale kwa muda wote na niliacha alama moja hivi ambayo naikumbuka mpaka leo, hata wale wenyewe wanasema huyu jamaa hapa kuna pengo kaliacha, kwamba walikuwa wanatamani kuwa na kipindi cha mahojiano kama hivi tunavyofanya mimi na wewe 101 ile, kipindi changu kile.
Mahojiano. One talk kipindi chako kile.
Sasa wakawa hawajapata mtu wa kuanzisha. Nikafika pale mimi nikaulizwa, nikasema huko ndo nyumbani kwangu. Mimi napenda sana kujichanganya kwa sababu wakati niko chuo nilikuwa sitaki kuspecialize katika sehemu moja.
Kwa kwenye kitu kimoja.
Napiga kiraka tunaita ile. Basi nikakianzisha kile kipindi, na siku ya kwanza nafanya kile kipindi, mgeni wangu alikuwa ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Iringa. Simkumbuki jina, nishamsahau. Amefika pale, nilipiga naye kipindi cha saa nzima, kipindi hakina mziki, hakina nini, kavukavu tu. Saa nzima nikamaliza pale, na bahati mbaya katika ile hospitali kulikuwa na skendo za utafunaji wa fedha.
Fedha.
Sasa nikamtandika maswali pale ya maana kabisa. Baada ya kipindi kumalizika, kulikuwa na simu na nini message. Baada ya kipindi kumalizika, wale jamaa akasema, da mzee, siku nyingine usitupige maswali ya moto kama haya, tutaungua studio. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo, na imekuwa ni jambo jema sana, lakini baada ya kuondoka na kile kipindi chenyewe kikawa kimekufa kabisa.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Kizimbani. Mimi ni John Ndeki, niko na Omary Katanga, mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo, radio na television pia. Tunarejea hivi punde, usiondoke tafadhali. Karibu tena, hii ni Kizimbani. Mimi ni John Ndeki, niko na Omary Katanga, mwanahabari mwenzangu huyu, lakini amenitangulia kidogo miaka 13 si haba. Mimi ndo nakimbilia miaka 5 hivi.
Utafika.
Sasa uko Ebony na safari hapo ndipo ilipoanzia, ukaja Dar es Salaam kujiunga na IPP Media.
Naam.
Safari pia ya kutoka Ebony ilikuwaje? Maana si jambo rahisi mtangazaji kutoka mkoani kuja Dar es Salaam na akaaminiwa kwenye kituo kikubwa kama ITV na Radio 1.
Ilikuwa kama surprise fulani hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdalla Mwaipaya, mshikaji wangu, yuko pale IPP. Yeye alikuja kule kutembea, maana ni nyumbani kwao. Alikuja kutembea pale, akawa kumbe anasikiliza radio, akanisikia pale mimi, akamtuma mtu mmoja, bwana kuna jamaa anaitwa Omary Katanga namsikia sikia hapa. Naweza kupata mawasiliano yake? Basi akampa, na mimi nikampigia, tukabadilishana mawasiliano. Akaniambia kwamba unahitajika Dar es Salaam bwana, unakaje huko mkoani bwana, vipi wewe? Nikasema, bwana connection hakuna baba.
Hamna.
Unaona? Basi baadaye akaniambia wewe njoo. Kumbe alikuwa ashajenga huku na nini. Mimi nikatoka, nilienda mara moja Dar es Salaam.
Kufika nikaenda na CD yangu ya demo.
Mm.
Nikafika pale nikawakabidhi, jamani, mzigo wangu huu hapa.
Kazi zangu hizi hapa.
Wakasikiliza. Kesho yake nikapigiwa simu nikaambiwa, tumesikiliza hii lakini tunaamini kwamba utakuwa umeedit sana, tunataka live.
Umeedit edit. Hebu tupe live.
Basi ikabidi nikaenda pale siku hiyo nikafanyiwa majaribio, nikarekodiwa, nilisoma habari nakumbuka, ni majaribio, matangazo ya vifo na hata kusoma matangazo ya biashara ya kawaida ukiwa studioni.
Mm.
Nimepiga piga pale, wakasema sasa yule tuliyemsikia kwenye CD ndio wewe.
Ndio wewe.
Tumejiridhisha. Basi michakato ikaenda ikaenda ikaenda, matokeo yake alhamdulillah nikapewa mkataba.
Tumejiridhisha. Mm. Mm. Zamani kama ulivyoeleza kwamba ulikuwa unafanya vipindi vya matukio na habari, ilikuwaje ukaachana na habari, vipindi hivi vya habari na matukio, mara tukakuona tu kwenye habari za michezo ambako ndiko ambako umekaa mpaka sasa?
Kuacha vipindi hivi sio nimeacha kabisa, lakini kutoka huku na kwenda kwenye michezo niliingia namna gani?
Mm.
Kwanza kabisa mimi napenda kutangaza kwa spidi, kwa haraka haraka. Kuna wakati mwingine hata taarifa ya habari ya saa ya dakika 15 ile ya kutwa nzima ile, mimi nilikuwa naipiga dakika 12, 10 nishamaliza.
Dakika 10 ushamaliza.
Sasa nikawa napenda sana ile. Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua ukifanya michezo na staili yako ya spidi itafanya kazi fresh sana. Basi nikasema, michezo mbona mimi sijui kabisa. Sina hata idea hata kidogo. Nafanyaje? Pale IPP nikapewa kipindi kimoja hivi cha kurekodi, lakini inazungumzia michezo ya Afrika, unaisoma tu dakika 15. Msomaji siku hiyo hakuwepo. Nikapewa mimi nijaribu. Mimi nikajaribu nikapiga, yani tena ilikuwa brrr kabisa hivi. Umenielewa? Matokeo yake ikachezwa na mimi nikawa naisikiliza sasa. Nikasema kumbe inawezekana, inawezekana. Basi baadaye niliulizwa, bwana unaweza kufanya michezo? Maana kuna mtu mmoja aliondoka pale. Nikasema mimi michezo bwana, kusema kweli siwezi, lakini nikifundishwa naweza nikafanya.
Naweza.
Wakasema kama kufundishwa bwana wewe, sio taki mtu akufundisha hapa bwana. Sio nataka mtu kashaiva tumpe dawati aendelee.
Nataka mtu aendelee moja kwa moja.
Nikasema tafuteni mtu. Tafuteni mtu, mimi kwa kweli siwezi. Kesho yake mara nimeenda kulala nikajiuliza michezo ni nini kwani? Mpaka mimi nishindwe. Nimeenda kulala usiku ule, asubuhi nimeamka nikamfuata bosi nikamwambia nataka kufanya michezo mimi. Kweli kweli. Basi nikakabidhiwa pale, nikaanza kufanya michezo pale, na wakati huo nilikuwa najiita golikipa chipukizi bwana.
Chipukizi.
Sababu ndo nachipukia, bado mdogo kweli kweli. Golikipa chipukizi. Baada ya wiki moja jamaa akaniambia, wewe ushakuwa tayari usha kuiva. Sasa sio chipukizi tena, basi nikajiita mlinda mlango.
Sio chipukizi tena.
Sasa sio mlinda mlango tu peke yake, mlinda mlango namba 1 kwa sababu unajua katika vipindi vya michezo hivi watangazaji wanajipaipa majina, sijui beki, sijui kama mbona mlinda mlango hii nani.
Mm. Beki. Mlango hamna, haipewi nafasi.
Nikaipachika hiyo, lakini si kama imekuja hivi hivi.
Mm.
Nilikuwa nacheza mpira pia, na hiyo ndo nambari yangu namba 1.
Ala.
Yeah.
Huko tutakuja tutajua ilikuwaje kuwaje huko achana majukumu hayo.
Sawa.
Omary Katanga, kazi ya utangazaji ina changamoto nyingi sana. Kwako wewe ni changamoto zipi ambazo hata mtu akikuuliza hutaacha kuzizungumzia hizi changamoto unazokutana nazo?
Changamoto ni kweli ziko nyingi kama ulivyosema katika sekta hii ambayo tunatangaza habari za michezo. Huku ndo kugumu mzee. Kuna Yanga, kuna Simba. Mashabiki wake ukiwa redioni wanajigawanya wenyewe. Mashabiki wa Yanga wanasema huyu mwenzetu huyu. Mashabiki wa Simba wanasema huyu mwenzetu huyu.
Mm.
Sasa unaongea nini? Ukipiga story fulani ambayo kidogo kama Simba hawatafurahia, basi Simba wanakuvua wanakuambia huyu Yanga.
Mm.
Na Yanga wanasema mwenzetu, kwa hiyo wanakukumbatia. Siku ukipiga ya Yanga pia hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tumezoea ile kusema kweli, lakini kitu kingine ambacho nakiona kama ni changamoto hasa kwenye upande wa taaluma ni vile vijana ambao wanatoka vyuoni.
Jioni.
Vijana ambao wanatoka vyuoni bwana, sijui, sina hakika na si wote, jinsi ambavyo wanasoma ile taaluma kama wanaichukulia simple sana, kama mzaha mzaha hivi, kiasi ambacho tunakosa uzalishaji wa watu wengi ambao wana uwezo wa kutangaza kwa sasa.
Eh.
Kwa hiyo unakuta sasa ni kitu ambacho kusema kweli mpaka ikafikia kipindi nikasema, natamani kufanya kitu katika hili.
Mm.
Nikaanzisha program inaitwa K12 Broadcasting Skills. Ni ya kwangu binafsi kwa majaribio, kwamba angalau basi nitembee katika vyuo hivi kama tuition hivi, baada ya masomo yao ya kawaida, nikae nao pale nianze kuwaelezea utangazaji unakuwa hivi na nini.
Ya kwako ni wape
Nilianza hiyo katika chuo fulani cha Royal pale. Bahati nzuri alhamdulillah, hivi ninavyokuambia katika watu 23 ambao niliwapata cream, 8 wako kwenye media sasa hivi.
Ala.
Na wanakiwasha.
Kwa nini ulikwambia Royo wakati kuna vyuo vingi? Kwa nini usiingie na kwenye vyuo vingine kuangalia?
Mpango unaendelea. Mpango unaendelea na panapo majaliwa mwakani pia nitaanza. Nimeshaanza kufanya mawasiliano na baadhi ya vyuo ili kuona jinsi gani ya kuweza kurekebisha mambo kama hayo na hatimaye tuzalishe watu wengi zaidi.
Kurekebisha mambo ili iende sawa kabisa kabisa.
Ya kabisa.
Umehudumu kwenye tasnia hasa kwenye utangazaji wa vipindi vya michezo takriban miaka 9 hivi sasa, na unatamani siku moja uwepo kwenye taasisi au mashirikisho la mpira wa miguu TFF kuhudumu basi baada ya kumaliza kwenye taaluma yako ya uandishi wa habari na utangazaji wa vipindi vya michezo ukahudumu ndani ya TFF?
Mwanzoni sikupenda kuwa kiongozi, sikufikiria kabisa. Lakini nakumbuka nimewahi kuwa afisa habari wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, DRFA.
Yeah.
Nimedumu pale. Alafu baadaye wakati nikiwa naendelea na majukumu yangu nilifuatwa pia na uongozi wa Young Africans, wakataka niende kuwa afisa habari wa Yanga.
Sawa.
Nikakataa hiyo kwa sababu ya mahusiano. Lakini pia vile vile kuna mtu mmoja akaniambia, kwa nini usiwe afisa habari wa TFF? Nikasema ni pazito pale na mimi ni mwepesi sana, siwezi kufiti. Lakini ukiniambia kwamba nafikiria pengine kuja kuongoza mpira ama kuingia katika taasisi za kimpira, ndio nafikiria hicho kitu. Nimewahi kukaa na kuwaza kwamba nafasi ambayo ukiniambia ipi unaitamani kwenye shirikisho letu, naitamani sana nafasi ya urais wa TFF.
La.
Ndio.
Kwa nini ulikataa kuwa afisa habari wa Young Africans?
Na marafiki wengi Yanga na marafiki wengi Simba. Nikiwa afisa habari wa Yanga, maana yake ni kwamba siwezi kukaa na marafiki wa Simba nikapiga nao story. Nikionekana ni msala.
La. Kwani ni ugomvi?
Hizi timu tunazijua? Hizi timu unazijua mwenyewe.
Unatimiza majukumu yako, umeajiriwa.
Natimiza majukumu yangu sawa. Naajiriwa, ni mfanyakazi, lakini naonekana kwamba huyu kaenda pale kwa sababu ni Yanga. Kitu ambacho mimi sio Yanga, mimi sio Simba. Sasa ingenipotezea marafiki, niliogopa.
Watu huku mitaani wanasema yule Katanga mbona kama Yanga Yanga sana yule. Hizi taarifa ushawahi kuzisikia?
Nimewahi kuzisikia na hata mara kipindi fulani niliwahi kwenda Yanga pale kwenye press. Kufika pale nikakuta watu wamejaa, mashabiki kibao. Nadhani kulikuwa kuna press moja muhimu sana. Na mashabiki pia wanataka kujua, mashabiki wa Yanga wanataka kujua nini kitaamuliwa. So nimefika pale ule mzozo, nikakutana na shabiki mmoja akaanza kuniambia, wewe kuna mwenzako mmoja anatupiga sana. Wakati ule ni sakata lile la kukodisha timu.
La kukodisha timu.
Bwana Yusuf Manji ile, Mchambuzi wako mmoja anatupiga sana. Yule kwa nini atupe pumzi kidogo? Nikasema jamani, yule ni mchambuzi na anayeongea ni maoni yake.
Maoni yake.
Maoni yake hayawezi yakawafanya nyinyi mkaingia kwenye huo mchakato ama msiingie. Maamuzi mnayo nyinyi na mkutano wenu mkuu. Yule bwana majibu akawa hajamfurahisha. Matokeo yake akatoa maneno ya matusi pale na nini, anatujumuisha wote. Mzozo mkubwa ukaibuka pale.
Kubwa.
Sasa mashabiki wengine wakawa wanataka sasa kumwataki yule kwamba kwa nini unamsumbua huyu? Kosa lake ni nini? Kwa hiyo kavurumai pale.
Vurumai.
Nakumbuka kwenye gazeti iliandikwa hiyo.
Kumbuka.
Ilikuwa ni balaa. Basi ndio ngoma ikawa namna hiyo, lakini wengi wanahisi hivyo. Na mimi hata nikiwa redioni huwa nasema siku zote, jamani, mimi kwenye magrupu ya WhatsApp ya Simba nimo, magrupu ya WhatsApp ya Yanga nimo, na kote kule si comment, bali naangalia kinachoandikwa.
Lakini unatamani siku moja hudumu hiyo nafasi ya uafisa habari kwenye hivi vilabu viwili au hutamani kabisa?
Hata kidogo sitamani. Ile ni jehanamu. Kuwa afisa habari wa Yanga ama kuwa afisa habari wa Simba ni jehanamu.
Ikiwa na maana
Nikiwa na maana kwamba ni eneo moja gumu sana. Kwanza hufanyi kazi kwa raha. Hufanyi kazi kwa raha kwa sababu timu hizi mbili katika maisha yao hawapendi kufungwa na timu yoyote ile. Achilia mbali timu yoyote ile, wenyewe kwa wenyewe.
Ikitokea Simba akamfunga Yanga, wewe ni afisa habari wa Yanga, basi umehusika na wewe katika hujuma. Ikitokea Yanga amemfunga Simba, naye pia umehusika kwenye hujuma.
Amefunga Simba, umehusika.
Sasa kazi gani isiyokuwa na raha? Kwa hivyo kimsingi sitamani.
Ulikuwa radio ya EFM na umehudumu hapo kwa miaka minne na ulikuwa ukifanya hivyo hivyo vipindi vya michezo.
Minne.
Safari yako ya kuondoka EFM ilikuwa ghafla sana na ukakaa muda mrefu kabisa, ndo tukaja tukasikia Omary Katanga yuko Azam Media.
Safari ilikuwa ndefu sana. Ni kweli kama unavyosema. Kwa sababu unajua katika maisha bwana kuna changamoto. Naweza leo nikawa nafanya kazi na wewe Ndeki, nasema Ndeki rafiki yangu, rafiki yangu kikazi, rafiki yangu kijamii. Lakini kumbe pengine ukawa na kitu unacho kuhusu mimi na uwezo kuniambia. Lakini tukikutana tunachekeana tu. Na matokeo yake, kwa kuwa mimi sijui kama wewe una kitu katika moyo wako kuhusu mimi, hayo ambayo unayafanya kuhusu mimi unategemea kuona na react namna gani. Lakini ukiona kwamba si react chochote, utatafuta plan B, aidha ya kuzunguka kwa viongozi ama kuzunguka sehemu nyingine ili kwenda kukuchomea, ili mradi tu.
Chochote
Ndicho ambacho kilitokea kusema ukweli. Kwa hivyo nikaamua niondoke mwenyewe. Niliondoka mwenyewe, nilipewa mkataba mpya, nikausoma, lakini nikasema sitaweza kusaini huu mkataba kwa sababu sifikiri tena kuendelea kuwa hapa, nahitaji kufanya kazi sehemu ambayo nitakuwa na amani zaidi, ili tena nifungue akili yangu niweze kubuni vitu vingine zaidi. Kwa pale tena nikasema haiwezekani. Kwa hivyo nikatulia kwanza nyumbani. Nimetulia kwa muda mrefu sana nikiwa naangalia wapi pananifaa, wapi panastahili kwenda. Matokeo yake ndio nikaenda nikagota Azam Media Limited, ndipo ambapo nafanya kazi pale kwa amani kabisa, kwa raha kabisa, na nafungua pia ubongo wangu kujifunza vitu vingi kwa wale ambao nimewakuta, lakini pia vile vile natumia na mimi mawazo yangu kidogo ambayo pengine wao walikuwa hawajui kitu gani cha kufanya. Tunasaidiana, tunashirikiana kwa pamoja na kazi zinaenda vizuri. Nina raha ya kutosha kusema kweli.
kwa
Kuning'oa pale itakuwa shida kidogo.
kama ulivyozungumza, changamoto ni nyingi ambazo zilitokea mpaka ukaamua kuondoka. Ulipokuwa nje sasa ya media, mashabiki zako wengi waliokuwa wanatamani kuendelea kukusikia, je, walijaribu hata kukufuata kukuuliza, bwana, mbona hatukusikii kuliko na wewe ilikuwia ugumu kiasi gani kukaa kwa muda mrefu bila kusikika redioni?
Ya, walinifuata baadhi yao, marafiki wa kweli. Unajua kuna watu wengine ukiwa katika kazi hivi, marafiki wengi, alafu ukiwa haupo wanajigawa. Kwa hiyo unapima kwamba hawa ni marafiki. Wale marafiki ambao ni konki kabisa walinifuata, nipigia simu na niuliza vipi mzee, naambia tulieni, nipo na nitarudi. Wapi sasa unarudi? Mtanisikia tu hapa hapa, wala msio na wasiwasi. Kweli kwa hivyo, lakini binafsi mimi mwenyewe nilikuwa naona kama vile nimebeba gunia zito kweli kweli.
Zito.
Nishazoea mimi nikiamka asubuhi niko redioni, nishazoea nasikika, nishazoea nasikika. Lakini sasa ikawa sisikiki, najiona kama niko sehemu ambayo kama nimefungiwa kwenye kichumba hivi. Kwa hiyo wakati mwingine nikawa nakaa nyumbani mwenyewe, nakumbuka. Kwa hiyo natangaza nyumbani nikiwa peke yangu. Nakumbuka baadhi ya vitu. So navifanya ili mradi kujirefresh, ya, kujirefresh, na ikawa imefanyika hivyo.
Kuna
Lakini nilijua ni ya muda tu mfupi, baadaye mambo yatakaa sawa sawa, na kama ambavyo umeona na tumerudi hapa ya.
yatakaa sawa na kweli yatakaa sawa. Na ulipoingia Azam TV ni kituo chako cha kwanza kukupa nafasi kusoma kuonekana kwenye TV ukisoma. Mara kadhaa nilikuwa nikikuona kwenye makala ya Mshike Mshike Viwanjani na mechi nyingine za mbashara kama za ligi kuu ya Uingereza EPL. Kwa nini huku kote hukuwahi kuonekana kwenye runinga? Umepita TV ipo, ITV pia, ukaja ukaonekana moja kwa moja Azam TV, au ulitaka tu kupata kituo sahihi kwako ambacho kitakupa amani ya kusema hapa sasa nafaa kuonekana kwenye runinga
EFM kuna TV, ITV ipo, Ebony hakuna, wala Voice of Tabora hakuna. Hivi vituo ambavyo vina TV ambako nimepita, sikuonekana kwenye TV kwa sababu niliambiwa sifai kuonekana kwenye TV.
kama TV?
Yaani mtu alingata sikio mkubwa tu. Wewe mtu wa radio.
Kwenye TV bwana, haufai, haufai kabisa.
Ili kuvunja moyo kwa namna moja au nyingine.
Ilinivunja moyo kwa mara ya kwanza ananiambia hayo maneno, lakini baadaye nikajipiga moyo konde na nikamwambia, yani baadaye kuja kukutana naye, ni mtu mzito, kukutana naye nikamwambia nitaonekana kwenye TV katika maisha yangu, hata kama sio hapa, lakini nitaonekana.
Sehemu nyingine itaonekana.
Nikatoka baadaye nimeingia hapo Azam. Azam ni eneo ambalo linamthamini kila mtu, anaweza kufanya kazi.
Kabisa kabisa.
Kila mtu anaweza kufanya kazi. Yaani yeyote afika, unaweza, kafanye.
Kabisa.
Na kuna utamaduni mmoja huko pale kwamba leo hii Ndeki umepewa kipindi cha TV ufanye, sasa kunakuwa na makosa fulani fulani kufanya mara ya kwanza. Ukiyafanya yale makosa, ukitoka unaelezwa, lakini katika njia ya kukujenga.
Ndiyo njia ya kukujenga.
Kwamba pale kidogo uliteleza, sio kwamba hafai, hawana huo utamaduni.
Ndio tazama. Hapa
Kwa hiyo wanatoa nafasi kwa kila mtu, na ndio maana umeona ile media imekuwa kubwa na ina watu wengi na kila mmoja anafanya kazi kwa kurelax kabisa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimeonekana pale, na enjoy kusema kweli, na enjoy sana.
mtazamaji, hii ni Kizimbani, niko na Omary Katanga, mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo. Kwa sasa yuko Azam TV akisikika kwenye Azam Radio maarufu kama UFM katika kipindi cha U Live. Na amekuwa maarufu kwenye tasnia hii na amewavutia wengi vijana kuingia kwenye taaluma hii. Tunarejea hivi punde, usiondoke. Karibu tena, hii ni Kizimbani. Mimi ni John Ndeki, niko na Omary Katanga. Tunajaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu yeye na yanayohusu kazi yake kwa ujumla. Azam TV ulienda pale ukamkuta Musa Kaombo, rafiki yako mkubwa sana, swaiba kabisa, na sasa ameondoka pale. Taarifa alipokufikishia kwamba bwana Omary Katanga, mimi naondoka, taarifa hizi ulizipokeaje na ulikubali kwa moyo wote bwana nenda?
Kwanza nilimshauri asiende mara ya kwanza kabisa. Nikamwambia usiende. Kwa nini? Nikampa sababu. Lakini baadaye akanieleza akiwa yuko serious kabisa, yani ukimwangalia usoni hivi naona huyu jamaa
Yuko serious kweli kweli.
bwana mimi naenda. Nikamwambia maisha mema, kila laheri. Na nakumbuka pia nilimposti kwenye Instagram yangu, nikamwambia bro, maisha popote, wewe nenda kachape kazi, tuko pamoja.
Kabisa. Ndio.
Hizi kazi tunazunguka kama wachezaji wa mpira. Kwa hiyo leo uko pale, leo timu hii, kesho kutwa timu hii na mambo kama hayo.
Na mambo mengine
Nikamwambia nenda, kiroho safi, ni mshikaji wangu sana. Tangu nimefika pale tumeshirikiana naye vizuri kabisa na amekuwa ni mtu ambaye anapenda pia ushirikiano.
ushirikiano.
Ya, kwa hiyo tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo kuondoka kwake kaniachia kitu kidogo hivi kama mzee nilikuwa naye nimezoea nikifika namkuta, lakini ya, ndo maisha yako namna hiyo ya.
Alafu namkuta. Tumeshuhudia watu maarufu kidogo kwenye tasnia mbalimbali na wewe uko huku kwenye wanahabari. Watoto wako unatamani siku moja wahudumu ndani ya michezo kama ambavyo wewe baba yao umekuwa ukihudumu?
Nina watoto wawili wa kiume. Mmoja anapenda kuwa mtangazaji kabisa, anapenda kuwa mtangazaji. Mara zote nishawahi kuwapeleka studio, Nishawahi kuwapeleka studio pale. Mara zote hata wakipita mtaani wao, hata mtu akimuuliza jina, unaitwa nani? Anataja jina full la majina yangu yote.
Yote.
Anajisikia raha ile. Anajisikia raha. Kwa hiyo wapo huyo mmoja anapenda zaidi, lakini yule mkubwa yule alikuwa anapenda kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi ame switch. Sasa hivi anapenda kuwa daktari. Kwa hiyo huyu mdogo ndo anapenda kuwa mtangazaji, na kila wakati ananiomba twende studio, twende studio. Na mambo kama hayo anapenda kwa kweli.
Kuna chama hiki cha waandishi wa habari za michezo TASWA. Mwenendo wake wewe unaonaje? Zamani tulikuwa na tuzo za wachezaji ambazo zilikuwa zikitolewa na TASWA, sasa hivi hakuna. Unahisi ni kitu gani kinachosababisha TASWA inashindwa kukua zaidi?
Sina uzoefu sana na TASWA, lakini ninachokiona ni kwamba kweli kulikuwa na tuzo kipindi kile, na hizo tuzo zilikuwa zinaleta hamasa kubwa sana, na si tu hamasa kwa wale ambao wanapewa tuzo, lakini pia vile vile TASWA yenyewe inakuwa inatajwa sana, inaandikwa sana. Kilikuwa ni kitu fulani hivi kizuri ambacho kinajitegemea, na ukiona kitaasisi kama kile ama tuite nini, muunganiko kama ule, chama kama kile kinafanya kiko active, kinafanya kazi zake vizuri vile, ni rahisi kupata support kutoka sehemu mbalimbali. Sasa kwa nini kumekuwa kimya sasa hivi? Mimi mwenyewe najiuliza swali kama hilo kwamba kumekuwa kimya TASWA, hatusikii tuzo zinatolewa na nini. Nadhani kwa fikra tu ya kawaida, kwa sababu wale ni wanahabari wenzangu, fikra ya kawaida nadhani ni kwamba ubize wa watu. Watu wako bize sana, kila mmoja anafanya shughuli zake na mambo kama haya. Najua bana chama kipo na kinaendelea na ni chama ambacho kinafanya kazi zake sawa sawa tu, lakini katika sekta hiyo ya kwamba kwenye matuzo tuzo na nini ndio kidogo pamekuwa. Mimi mpaka leo sijajiunga na kile chama, na sababu ya kutojiunga ni kwamba nilikuwa naona kuna wakati fulani kulikuwa kama na mgawanyiko fulani hivi.
Mgawanyiko.
Sasa ule mgawanyiko nikasema, sisi watu wengine wadogo sisi, ukiingia kwenye vita kama hii inakuwa shida sana.
Inakuwa wanaharibu vitu vingi.
Kwa hiyo nikaona nitajiunga, lakini nitajiunga muda ukifika nitajiunga, ila nisingependa kuwa kiongozi kwenye kile chama.
Unasikiliza vipindi vingine vya michezo wanavyofanya vijana wa sasa hivi. Unahisi kuna vitu gani ambavyo wanavikosea? Ukisikiliza kabisa unasema huyu kijana huyu, mbona kuna mambo anafanya sivyo ndivyo.
Vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, wanaiga sauti za watu ambao tayari tupo. Kuna mtu mmoja ananiiga mimi, ana mdogo wangu mmoja anaitwa Idi Moshi. Na yeye anaitwa Katanga.
Ala.
Yaani akitoka Katanga anafanya vizuri, lakini huwa namwambia kwamba tafuta njia yako ya kutokea. Kwa kuanzia ukiiga sio mbaya, lakini lazima mbele utafute njia yako ya kutokea. Siku nyingine watu wakuige wewe sasa. Mtu akikusikia wewe akisema akuige, ujue ananiiga mimi, kwa sababu wewe unaongea kama mimi.
Unaongea.
Hilo la kwanza, wanaiga sana sauti. Jambo la pili ni kwenye matamshi ya majina ya wachezaji ama majina ya timu, alafu ujuaji mwingi hawataki kuuliza.
Hataki
Hicho ni kitu cha pili kikubwa sana. Na kitu cha tatu, hawataki kutengeneza ile, yani kuwa na usahihi wa taarifa ambao wanaitoa. Yani wao ni rahisi zaidi kumsikia mtu kaongea huku, anaibeba ile, anaiweka bila hata kuifanyia utafiti. Matokeo yake wanatoa maboko si ya kawaida, unaambiwa. Taarifa inasomwa, afu kenda kuiangalia uhalisia wake tofauti.
tofauti.
Lakini ukashaburuza kipindi kishaenda. Kwa hiyo vitu vitatu vikubwa hivi, kusema ukweli, kama wapo baadhi yao ambao wanafanya vizuri sana sana sana, ni chipukizi wadogo, ukiwasikiza unasema hawa wako vizuri na wanakwenda vizuri. Lakini wengine wale ambao wana mapungufu hayo matatu makubwa, kwa kweli yanatudhalilisha sisi ambao tunafanya sport.
Unaitazamaje hali ya kiujumla ya uandishi wa habari za kimichezo?
Ni eneo ambalo linakuwa sana, linakuwa sana na watu wengi sana wanaingia na wanapenda. Ukilinganisha huko nyuma, kabla mimi sijaingia kwenye michezo, kulikuwa na watu wachache sana, lakini na mimi nikaingia nikaongeza idadi na wengine na wengine na wengine, na bado wanaendelea kujiongeza. Hii tasnia ya uandishi wa habari za michezo inahitaji moyo mgumu sana kusema kweli kuifanya kazi yako, kwa sababu huu utamaduni wa Yanga na Simba unaleta hofu sana. Leo hii mwandishi, una taaluma yako, umeandika habari yako vizuri labda kwenye gazeti, basi wale wasomaji, na labda pengine kama kuna namba yako pale ya maoni ama namba ya maoni ya media yenyewe husika, basi hizo comment zitakazokuja zinakushusha, yani wao wanakushusha kama mwandishi gani huyu, unaandikaje habari namna hii? Ile ni changamoto. Hata ukiwa redioni pia ukiongea vitu fulani hivyo hivyo, hata katika kurasa zetu za kijamii ya.
Za mitandao.
Ukiandika tu umekaa umetulia mwenyewe kwa utaalamu wako ukaandika kitu, basi la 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 la, vinakuja majibu hizo comment mpaka unachanganyikiwa, mwandishi uchwara, sijui mwandishi nini. Sasa vitu kama hivyo, kuna changamoto kubwa sana. Lakini kingine ambacho ni kikubwa na kipigia kelele kuanzia sasa kwamba hiki tulichozungumza chama cha TASWA, zile semina za mara kwa mara, nadhani kingekuwa ni kitu kizuri sana.
Nzuri.
Na semina jinsi gani ya kuripoti, jinsi gani ya kuandika, jinsi gani ya kuitangaza habari za michezo. Sio tu una sauti nzuri, una flow nzuri, lakini hii habari unaitangazaje?
Mm.
Mfano, itokee rais labda wa CAF amekula fedha ya shirikisho, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu wenyewe kule wanalalamika na umeipata taarifa katika mitandao. Kabla ya kwenda nayo hewani, wewe nini unapaswa kukifanya?
Mm.
Lazima kuwe na taaluma hapo, tueleweshwe kwa maana ya kwamba kuna wengine hawajui uwasilishwaji wa ile taarifa.
Uwasilishaji wa ile taarifa.
Huwezi kuibuka tu kama ametafuna fedha, umechunguza wewe na vitu kama hivyo.
Umeiangalia.
Kwa hiyo changamoto ipo kubwa, na ikifanyiwa kazi nadhani tutakwenda vizuri.
Mm. Unaitazamaje timu yako ya Chelsea? Wewe ni Chelsea. Lia sana na mabadiliko yaliyofanyika, usajili. Lampard ataifikisha sehemu ambayo inastahili.
Usimwite Lampard, mwite Super Frank Lampard.
Haya bwana.
Lazima uanze na Super. Ni kocha ambaye tunamtegemea. Tunamtegemea kwa sababu kijana amecheza, anaifahamu Chelsea, anajua utamaduni wake, na hata usajili ambao anaufanya tangu ameingia kwenye timu, naamini kabisa anafanya usajili ambao ni makini. Hakurupuki wala hasikilizi maneno ya mtu, watu wanasema sajili hivi, anasajili kutokana na mahitaji ya timu. Kipindi kile ambapo tulifungiwa kusajili, unakumbuka?
Mm.
Aliingia, hakuwa mnyonge, ana wachezaji wale wakasema nitawatumia hawa hawa mpaka tuhakikishe tunamaliza ligi.
Mm.
Akafanya hivyo, na sasa hivi anafanya usajili mzuri, tuna wachezaji wazuri, matokeo ni sehemu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuna matumaini. Na safari hii ni kuhakikishia kwamba kama tujawa mabingwa basi tutakuwa nafasi ya pili.
Ala, basi tutunze haya maneno.
Yeah. Sawa.
Na unajua kabisa unaongea na Chelsea mwenzio, kwa hiyo na mimi natunza maneno.
Uyatunze.
Kwa mwenzangu kazungumza hivi, ngoja na mimi nivumilie.
Ehe. Sawa, sawa. Tuko vizuri.
Katanga umekuwa mcheshi sana na kila vijana wengi kikweli wana kila anakokuelezea unamsikiliza na unachukua maoni yake. Na mimi leo nakukumbusha, nafikiri utakuwa umesahau, lakini nakukumbusha niliwahi kuja EFM kipindi unafanya kazi EFM. Nimetoka chuo tu bado kabisa, nikakutana na wewe unashuka pale kwenye ngazi, ndio umetoka tu kwenye kipindi. Nikamwambia bwana kaka, mimi natafuta feed bwana. Akaniambia sasa ndugu wangu Kitenge yuko juu pale, hebu msubiri amalize Sport Q alafu utazungumza naye. Mimi na wahi kidogo, nikamwambia labda shida tu, kabadilishana namba. Nafikiri mawasiliano yalianza kupatikana pale.
Sawa.
Na kwa nini unapenda sana kuwasikiliza vijana ambao wengi ndo wanaibukia kwenye tasnia hii na ambao hawana majina makubwa na umekuwa ukiwasikiliza?
Kwanza mimi mwenyewe nimekuwa nasikilizwa. Yaani nikiwa na shida nikienda sehemu nasikilizwa. Sasa nailipa vipi? Lazima na mimi niwe msikilizaji. Mtu anayekufuata akakwambia bwana, mimi nina shida, naomba unisaidie jambo fulani. Unajua kila kitu kinachofanyika duniani ni historia.
Mm.
Kila kitu ni historia. Leo hii umenikumbushia hiyo kitu nilishaisahau, lakini historia kwako.
Mm.
Akikufuata, naomba unisaidie jambo fulani, niunganishe na 1 2 3, hata kama liko nje ya uwezo wako, msikilize halafu mjibu vizuri.
Mm.
Ndio utamaduni. Utamjibu kitu leo, kile kitakwenda kumwanzishia safari ya mafanikio yake. Brother, lazima akutaje. Akikaa sehemu anaulizwa, lazima atasema fulani aliniambia hiki, nilianzia hivi, na hiyo ni baraka zinakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo
Kabisa. Na nafikiri kati ya watu hao na mimi nikiwemo, nimefanya muda mchache sana nilikuwa UFM tukiwa tunatangaza na kijana mwenzangu Riziki Lupato, na siku moja nilisoma habari ukaniambia, sasa sauti yako ni nzuri, ila jaribu kubadilisha vitu fulani hivi utanyoka.
umepata baraka. Naam. Nakumbuka ya. Naam.
Na kweli najivunia mwanadada huyu Salama Ngale, umekuwa naye sana bega kwa bega, sasa hivi amekwiva.
Ndio. Naam.
Unajisikiaje unapomuona binti kama yule na akipata nafasi kubwa kwenye kituo kama kile?
Ni jambo jema sana kwa sababu unapokwenda sehemu ukakuta watu wamekutangulia kidogo, hata kama si sana, lakini wamekutangulia, na ukawasikiliza wanachokushauri, inakusaidia katika maisha yako kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Tasnia hii mimi nakumbuka niliwahi kuwa nasaidiwa nikiwa redioni IPP, nikifanya kipindi nikitamka majina fulani, basi nikitoka nakuta message mtu amenitumia, mtu wa kituo kingine, bosi,
Mm. Mm.
Hii inatamkwa hivi, inatamkwa hivi, inatamkwa hivi, inatamkwa hivi, basi nikiyachukua yale kesho nayatamka kama nilivyoelekezwa, nafanikiwa, nasogea mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema ukweli, ukiwa msikivu, ukiwa msikivu utafanikiwa.
Swali letu la mwisho tukiwa tunamaliza Kizimbani leo, naomba unitajie watangazaji watatu hawa ndo wanachipukia chipukia wa vipindi vya michezo, alafu tutakuja kwenye watangazaji wa mpira wa miguu. Tuanzie tu huku kwanza kwenye watangazaji watatu tu wa vipindi ambao wanakukosha, unaona hawa wanapita mule mule kwenye mstari, hata kama sio wa kwako pale kituoni, wa nje lakini ambao unawasikiliza na kadhaa ukiwa kwenye gari labda redioni au runinga.
Mtihani. Shughuli kidogo. Wako wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini kwa kuwa umetaka niwataje watatu, sitaacha kumtaja kijana ambaye nilikutajia hapa, anaitwa Idi Moshi ambaye yuko Dodoma kama sikosei, sikumbuki ni kituo gani, anafanya vizuri sana. Lakini mtu mwingine ambaye nasema kabisa kabisa hapa naye nikikaa naweza nikamsikiliza akafanya kipindi vizuri, Pasco Kabombe. Pasco Kabombe akikaa redioni pale unasikia maridadi kabisa.
Magari.
Huwa tunapokezana hapa, hata nikiondoka nikiwa niko off labda au kuna mtu yuko pale.
Unajua kuna mtu
Lakini mtu mwingine ambaye ananivutia yupo dada mmoja anaitwa nani huyo? Anaitwa Esther Maongezi. Kwa upande wa kina dada, Esther Maongezi ni mmoja kati ya wale ambao wananivutia kwa sababu ni kama vile anataka kujua na anaendelea kujifunza na vitu kama hivyo.
Anaendelea kujua.
Kwa hiyo na wengine wote wanafanya kazi nzuri, lakini umesema nitaje watatu na wataje hao kwa leo. Si wengine nitawataja waliobaki.
Ulishawahi kuwa mtangazaji wa mpira wa miguu mara kadhaa ukiwa Radio 1 EFM pia. Tuachane na hawa ambao tayari wana majina yao makubwa. Kuna watangazaji watatu ambao labda umeshawahi kuwasikia wakitangaza mpira, unasema hawa wanapita kwenye njia ambazo zinastahili, wanakukosha kwa lugha nyingine.
Jesse John, Idi Salum Kidedea, Hassan Mvula.
Ulama. Nikushukuru sana Katanga, tumekuwa wote hapa Kizimbani, imekualika, tumefahamu mambo mengi na tutazidi kuitana.
Asante sana.
Tukitokea jambo miaka 20 tena tunaweza tumuombe Mungu tunakualika tena Kizimbani.
Na inshallah, inshallah. Naam, asante sana.
Nikushukuru sana mtazamaji, na nilikuwa na Omary Katanga, mlinda mlango namba 1 ulimwenguni, anajiita hivyo na jina lake limekuwa maarufu, hakuna ambaye hamfahamu. Tumekuwa naye hapa tukizungumza mambo yanayomhusu yeye, lakini pia na kazi yake kiujumla, mtangazaji wa kituo cha Azam Media, ambapo kuna Azam TV na Azam Radio ambao inajulikana kama UFM. Nimekuwa naye hapa kwa dakika 30. Jina langu ni John Ndeki, tukutane juma lijalo.